Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Kumtakia rehma kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuwaombe waheshimiwa watukufu viongozi mbalimbali, kuanzia kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Chef de Zone wa Buyenzi ambaye vile vile ni katika jamii yetu ya Kiislamu, Mheshimiwa Naibu Qadhi, Mheshimiwa Naibu Mufti, Mheshimiwa kiongozi wa Baraza la Misikiti, waheshimiwa mwakilishi wa chama tawala Buyenzi, waheshimiwa viongozi wa tarafa tofauti katika jamii yetu ya Kiislamu, waheshimiwa memba wa baraza la mashehe na mashehe ambao mmekuja kutusapoti katika siku ya leo. Niwaombe mniridhie, nisizungumze mengi sana kwa sababu tuna mkutano wa kidharura wa kamati tendaji ya jamii ya Kiislamu na baadhi ya direction za tofauti za jamii yetu ya Kiislamu. Nilikuwa nimeshatoka nikapenyeza, lakini nimerudishwa. Wakaniambia huwezi ukaenda bila kuongelesha Waislamu na kuwasalimia na kuwashukuru. Nilikuwa nimeshapenyeza hivi nikaenda kwa kutaka kazi iendelee na sisi tuendelee. Sijui jamani kama mnanielewa. Lakini Mwenyezi Mungu akaleta ilhamu katika baadhi ya viongozi, wakasema Mufti, kazi haitendwi hivyo, ni lazima huyu umma utoe salamu, wasalimie, wasabahi. Ndio nikarudi ili nije kwa sabahi na kuwashukuru. Kwa hivyo natoa shukrani zangu za dhati kutoka ndani ya moyo wangu, sina mengi zaidi, lakini wallahi tunawaombeeni Waislamu wote wa Bujumbura na nje ya Bujumbura, Allah abariki nchi yetu.
Amin.
Allah abariki viongozi wetu.
Amin.
Allah abariki kizazi chetu.
Amin.
Allah atuweke katika Jannatul Firdaus.
Amin.
Min ghairi hisabin wala adhabin sabiqin.
Amin.
Watukufu wa Islam, nguvu mnazozitoa, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Atharukum tuktabu inda Allah. Kila hatua mnayoifanya kutoka nyumbani kwenu, hatua moja wallahi haipotei. Na lau mkifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mtakuja kutuuliza, lau tungelikuwa tunatembea, mufti mbona hakufanya kivirusa iwe ni kila siku? Kwa hivyo mtu asije akasikia kwamba ni uchovu, kwamba ni uzito. Hapana. Watukufu wa Islamu, hii jamii kwa sasa hivi ilikuwa inatakikana kila Muislamu asikunywi, asilali, asivai vile anavyotaka mpaka jamii isimame vizuri. Na ndio sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 7 kama 3.5 hivi, Mtume akabaka na muuliza, vipi mimi mtume naweza nikaenda kukutana na Mola wangu hali ya kuwa ndani ya nyumba yangu kuna pesa kama hizo? Anatamani aondoke duniani ameshazitoa. Saidina Umar radhiallahu anhu amesimama, anasikia tumboni minyoo inanguruma sana kwa sababu ya njaa. Anazidi kulazimisha tumbo lake, na anaambia tumbo langu, tulia, sintokupa chakula mpaka nihakikishe watoto wa Kiislamu wako vizuri. Hawa ndio viongozi. Niwaombe viongozi wote, hili ni jengo letu ambalo tunapaswa kulijenga. Angalieni, sitaki kuwa nayazungumza jamani, muangalie kushoto na kulia, muangalie katika mitaa yetu ya Kiislamu vile tumebaki tuko nyuma nyuma. Ni lazima na sisi tuonyeshe uwepo wetu, na uwepo wetu ni kwa mikono yetu, ni kwa kazi zetu, Ni kwa hakuna mtu atakuja kutujengea jamii yetu jamani, ni sisi wenyewe. Juzi niliuliza hapa, kila wiki inayoenda kwa Mungu, kila samedi, ni kwamba kuna kijana wa Kiislamu amefanya harusi na ameenda kukodesha sale. Jamani, kweli sio kweli? Lakini hizo sale zote zinazokodeshwa hakuna hata sale moja ya Kiislamu, na hizo ni pesa zinaingia. Je, sisi tumeshindwa kufanya sale? Ndio sale iko hapo, mnaiona sale hapo, grande sale ndio hiyo iko hapo. Tunataka hiyo grande sale tuijenge, penda msipendi, itajengwa. Alafu niwaambie kitu kimoja, yule mtu anafikiria kwamba anakokota mguu eti mambo hayatosonga mbele, unajidanganya. Mambo Mungu atayasongesha mbele kwa kupitia njia nyingine, mtu mwingine ambaye sio wewe. Sasa ni vizuri na wewe uwepo kwa kutaka ushindi utakapopatikana, sisi wote tuimbe ushindi. Ni aibu wakati wa kuimba ushindi kuja na wewe, nyumba yetu, nyumba na wewe haukuchangia, haukupatikana, haukuonekana, ni aibu. Kwa hivyo insha Allahu taala tunawashukuruni na tunawapongezeni kila mmoja ambaye ameweza kuja hapa, na wenyewe walikuja siku za nyuma na wenyewe watakao kuja siku za mbele. Tunawaombeni iwe ni siasa ya kueleza katika misikiti yote. Alhamdulillah, washukuruni viongozi wetu wote kwa ujumla, kwa kazi ambayo mnayoifanya. Mnaona kama kazi sio, mnaona huku kwa fondation kwenye tulianzia ardhi, walisema kama hii ardhi yetu ni ardhi nyepesi sana, na ndio sababu mnaona wakati mwingine tunaweza tukafanya kazi, watu wanafikiria mpaka hivi wakingali huko. Ni kwa sababu tuna hapo babeni ya mawe yenyewe yako naenda hapo, msifikiri kama ni kazi nyepesi. Ni kwa sababu ardhi sio ngumu, ni ardhi nyepesi nyepesi. Jana tulikuwa nilishinda hapa na engineer namuuliza, mbona mnataka kuturudisha nyuma, hatuwezi tukaende? Akanambia mufti, ni lazima tufanye jengo liwe lizito, tuliwekee nani hayo mawe hivyo hivyo. Kwa hivyo watu wa, na ndio sababu tunasema watu wakuje juu. Kama hivi kuna mtu alitupa nini juzi, alinisikia hapa hapa tuko tunaongea, tukasema kama tunahitaji beni 10 ambazo ni milioni 16. Akapita analeta milioni 10 hapa hapa, alituma na wala simjui, ila nilimtumia risiti. Alhamdulillah, yeye anaweza akaja kama hivyo akajiuliza, na yale mawe mbona siyaoni? Na aliyakuwa mawe yote beni tumezimalizia katika hayo mashimo mnayoyaona. Sasa ni lazima watu tunaomba waje kujionea wao wenyewe, wasio wanasikiliza, kwa sababu mtu akisikiliza sikiliza kama hakuona hili shimo, aone hayo mawe, anaweza jamani, hayo mawe wanasema kila siku ni mawe gani? Juu haukuona. Alafu kwa kumalizia, Komine Ntahangwa imetuletea 900,000. Kuna mwanakamati tendaji wa jamii yetu ya Kiislamu Bwana Swedi, ndio huyu jamaa kutoka Burunga. Yeye alipita hapa kaona uchungu, yeye ni mshauri wa guverneri wa Burunga. Alhamdulillah, na yeye akatuletea sheke ya 700, ya 700,000. Alikuwa ameshatukubalisha kama atatupa nini mifuko 10. Juzi tulikuwa na kikao na hivi tunataka tuende katika vikao vyetu. Akasema mbona tuna matatizo mengi, hizi pesa zinaweza tukatumia katika mambo mengi. Nikamwambia hapana. Ulishazungumza kama ni za pale lazima zipeleke pale. Jamani, tuwe waadilifu. Sio leo upate pesa ni za kijengo alafu upeleke katika mambo mengine. Hapana, leta hapo hapo. Tuwe waadilifu katika nini. Akapita na kubali akasema yeye anaweza zile. Sasa ndio hizo ameshazilipa. Alafu na kuna mwingine leo ameshilia mfuko wa sima. Inshallah taala, Allah wabariki. Atusamee madhambi yetu tunayofanya kwa kujua na tunayofanya. Kuna shirika linaitwa Upendo limeleta nini? 480,000. Alhamdulillah, Allah bariki. Na jamani, tunaomba kila mwenye sauti aweze kufikisha pale penye anaweza. Tungewapa viongozi wengine neno waweze kuzungumza, lakini muda hauturuhusu. Jamani, watu wasiogope kupiga picha. Unajua kuna watu wakiona watu wako wanapiga picha wanasema wako wanauza nyumba yetu. Piga ukiuza ukala kazi yako. Piga ukipeleka wakakupa leta, alhamdulillah. Ukipeleka wao ukala kazi yako. Juu msikatazi watu kuchukua mapicha watumie marafiki zao waangalie kazi wanayoifanya.
Ndio watu waweze kujitolea tolea. Jamani, nasema uongo? Kanjali piga utume Omani. Huyu ni mtu wa Omani. Jamani. Jamani, niruhusu niweze kufikisha hapo, nishakomea hapo. Lakini nisikilize kalima ya kiongozi Chef de Zone, kwa sababu ni mara ya kwanza tunakutana kwenye kazi. Tulikuwa tunakutana tunasalimiana salimiana, lakini kama kiongozi wetu ambao mkampa hiyo nafasi ya kuweza kusimamia ngazi kama hiyo, alafu tukemee sana. Niombe wa nini au acha tulizungumza watu, baadhi ya watu kujifanya maimamu. Kanjali, wewe ndio mkubwa wa maimamu Bujumbura. Watu wenye kujifanya maimamu kwa kwenda wanakashifu viongozi, wanasema mtu amekuwa kiongozi eti ni kafiri. Jamani, hao watu sauti zao mkizisikia mzitupe, tuwanasihi. Hatuwezi tukaendelea na jamii kama hiyo ya mtu unakuwa ni imamu katika at least anabaki ni maamuma, anabaki ni Muislamu wa kawaida, lakini sio anajinasibu kama ni imamu, alafu hapo hapo mtu anakuwa chef de zone anasema ni kafiri. Hii ni aibu, ni aibu katika jamii yetu ya Kiislamu. Salamu alaykum. Tafadhali.